Simulizi tulionayo wiki hii inaitwa Busu, kutoka Ikulu hadi kumpenda kiziwi. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi Sam Darfur na inasimuliwa kwako na Fadhil Kirundwa. Siku ya jana tuliishia pale ambapo Sam anasema anakumbuka nilipoendelea na safari nikiwa na wazazi wangu pasi hata kusemeshana, mimi nilikuwa na hasira na hii ndiyo ilikuwa kawaida yangu. Kama ukinigomea basi fahamu kwamba umevunja mawasiliano na mimi kwa muda huo. Nakumbuka hadi tunafika Ikulu wote tulikuwa kimya. Hii ni kutokana na ugomvi ambao nilikuwa nao mimi pamoja na wazazi wangu baada ya kutaka kunitoa kwa mwanamke ambaye nilikuwa nampenda ambaye anaitwa Jenny. Lengo lao kunitoa ni kunirudisha Ikulu ili niweze kukutana na kuendelea kukaa na mtoto wa rais anaitwa Judy. Na kukumbusha, unaweza kutoa maoni kupitia simu namba 0626 03 89 42. Tafadhali usipige, tuma ujumbe mfupi tu. Siku ya jana tumepata maoni ya watu wengi, wengine wakisema simulizi ni nzuri. Asanteni sana, tunafurahia maoni yenu. Sasa tuanze simulizi yetu siku ya leo. Majira ya saa 10, Judy alikuja chumbani kwangu na kukaa kando yangu. Alinitazama usoni, nilihisi kama kuna jambo ambalo linaendelea katika kichwa chake. Nilimuuliza, upo sawa Judy? Akanijibu, unajua unachokifanya? Nikamuuliza, nafanya nini tena? Akaniambia, kumbuka nimetoka wapi ili kukufuata. Usijisababisha kila mmoja akaongea vibaya dhidi ya maamuzi ambayo nataka kuyachukua kama mtoto wa rais. Kwa hasira aliondoka katika kile chumba. Sikujua amemaanisha nini, maana hakusema tatizo. Puuzo la nguvu lilinifikia, nilimpuuza Judy na kuona nataka kunichanganya. Basi muda wa chakula ulipofika, Ana alikuja kuongea na mimi. Sababu siku hii watu wote walikula kivyao kutokana na nyumba kuanza kuharibika katika upande wa mawasiliano. Unapenda hii hali? Nikamuuliza, hali ipi? Hivi ambavyo kila mmoja anazungumza kuhusu wewe? Nikamwambia, kwani kuna nini kinaendelea? Unajifanya hujui, si ndio? Nikamwambia, sio kwamba najifanya sijui, bali sijui kabisa. Akaniambia, unatakiwa kufikiria maamuzi yako, utakuja kuweka watu pabaya. Kauli ya Ana iliniweka njia panda. Nikamuuliza, kivipi? Akaniambia, kama hujui lolote ni kwamba Judy ameenda kule ambako wewe umetoka, tena amechukua askari. Kazi kwako, na huenda utamuua huyo mwanamke kama ambavyo namjua Judy. Ana aliniambia hivyo, kisha akazungusha macho yake akanitazama juu mpaka chini, akageuka na kutoka nje. Kichwa changu kilianza kuchanganyikiwa. Hata ile ladha ya chakula iliniisha kabisa. Niliwaza kuhusu Jenny, niliwaza kuhusu Judy. Amekwenda kumfanya nini mwanamke yule ambaye hakuwa na kosa lolote, bali kosa lilikuwa upande wangu. Siku iliyofuata nilifunga safari hadi Nane Nane ili kutazama kama Jenny alikuwa bado yupo pale na yupo salama katika upande wa afya. Maskini Jenny alijuta kwa nini alijuana na mimi. Nilijuta kwa nini nimemzoea binti wa watu na kumweka katika wakati mgumu. Kwanza alikuwa amepigwa hasa maeneo ya kichwani. Kibanda ambacho walikuwa wanaishi wote watatu kilibomolewa huku mpira yake ikiharibiwa. Yote haya yalifanywa na Judy. Kibaya ni kwamba Jenny aliponiona hakuwa hata na hamu na mimi. Alinichukia na alikuwa na hasira ambazo hadi zilipelekea kunishikia kisu. Alitaka kuniua. Alinifukuza kwa ishara akitaka nitoke huku akilia kabisa. Kama mwanaume ninayempenda mwanamke huyu, nilijaribu kujitetea. Sio mimi Jenny, sijafanya haya, lakini nilijaribu kujilazimisha, ila nani wa kunitetea? Ikiwa mama yake mlezi haoni, labda angenitetea. Ndugu yake ni bobo, hakuwa na uwezo wa kuongea. Hata mwenyewe alikuwa ni kiziwi ambaye hata kuongea kulikuwa ni shida. Nilibaki nadondosha machozi. Niliumia moyoni hadi mwilini. Nikashikwa hasira dhidi ya Judy. Niliona napaswa kwenda kumkaripia. Nakumbuka niliondoka pale nikiwa nimempatia shilingi 200,000, lakini aliitupa chini na kuikanyaga kanyaga. Hasira zilimuongoza binti wa watu asiye na hatia.
Nami sikuiokota ile hela, niliamua kuiacha nikiamini hasira zikimwisha basi angeiokota. Safari yangu ilitoa hadi Ikulu ambapo nilikuta kukiwa na kikao cha familia kimekaa, yaani baba, mama, Judy pamoja na rais. Niliingia moja kwa moja katika kikao na kumchomoa Judy kwa hasira. Hebu njoo kwanza unieleze. Niachie Jackie. Sikuache hadi uje useme nani ambaye alikwambia ndo akavunja kile kibanda. Hili lilikuwa ni kosa baya sana kwangu. Baba yangu na mama yangu walikuja juu. Walikuja juu na kuanza kuniwakia. Hivi huna akili wewe? Huna akili? Baba, sio kwamba sina akili, lakini Judy amevunja mpira ya Jeni. Jeni ataishije sasa? Jackie, unadhani napenda unavyonitesa kihisia? Lakini Judy, hao wote waliopo hapa wanajua ukweli kuwa sikupendi. Kwa hiyo unipendi, si ndio? Ndio, sikupendi na sina hisia na wewe. Ni vile baba na mama waliamua kutufanya tu pamoja, lakini sio kweli kwamba nakupenda. Haraka kwa spidi ya umeme nilipigwa bonge la kofi kwenye shavu langu, huku likifuatizwa na maneno, mtoto mjinga sana wewe. Kofi hili nilipigwa na baba yangu. Nilimtazama baba kwa hasira, kisha niliondoka na kuelekea chumbani kwangu nikiwa nimefura, nikiwa na hasira sana. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa mimi kususa kila kitu Ikulu. Kwanza nilishikwa na hasira. Hakuna mtu ambaye alidiriki kuniongelesha kwa zaidi ya siku mbili. Nilikuwa nawaza kwa nini naishi maisha yale? Kwa nini namfanya Jeni anateseka ikiwa sijui anaishi katika nini? Siku ya tatu nilimuita Judy na kuzungumza naye. Ilikuwa ni chumbani kwake ambapo yeye alikaa kwenye kiti huku mimi nikiwa nimekaa kwenye sofa. Unamtesa mwenzako. Unadhani bado nina mapenzi ya dhati na wewe? Judy akanijibu, nawe unanitesa mimi, unategemea nini? Judy, sikupendi. Kwa nini unanilazimisha? Jack, mbona husema mapema nikatafuta mzungu wangu huko Marekani nikaishi vizuri? Judy, waliokuwa nyuma yako wanajua nini kinaendelea. Kwa hasira Judy akanijibu akaniambia, basi nawe utajua nini kitaendelea, jifanye kuwa mbishi. Nina nguvu, nina mamlaka na baba yangu ni rais. Lolote lile ambalo naamua basi lazima litimie. Judy alisisitiza. Taarifa za sintofahamu yetu ilimfikia rais ambaye alishikwa na hasira sana. Basi jioni moja aliniita, nami nilienda kumsikiliza. Mwenzako anateseka na tulikubaliana kila kitu. Ni kweli mtukufu rais, lakini kwa sasa nimebadilisha maamuzi, nampenda mtu mwingine. Kijana wangu Jack, unadhani upo sahihi? Mheshimiwa Rais, hata kama utaniona sipo sahihi, lakini naomba niheshimiwe kwa hili. Binafsi kama rais sitataka kukuona ukiishi Ikulu. Utatafuta makazi mengine hadi pale ambapo utaamua kurudi kwa mwanangu. Lilikuwa ni jibu la kishujaa, lakini moyoni nilishakuwa nimedhamiria kama mwanaume. Sikuona aibu wala haya. Nikasema asante na samahani kwa makosa haya. Nilikuwa tayari kutoka katika lile jengo ambalo linaheshimiwa nchini, lakini yale yote ilikuwa ni sehemu ya kuheshimu mapenzi yangu. Basi taarifa ikafika kwa baba pamoja na mama. Hawa walikuja juu sana, walikuwa tayari kunipa radhi, walikuwa wamechukia sana. Baba hakuacha kufoka, nami kama kawaida yangu alipofoka basi nilijinunisha nikitaka kuondoka katika jengo lile, lakini wao hakuacha kunisisitiza nimuoe Judy. Baba ilifikia hatua alikuwa ananipiga vibao mbele ya Ana ambaye hakuwahi kuniona nikipigwa. Nilipatwa na hasira. Damu yangu siku moja ilichemka sana. Nilimtazama baba huku nimekunja ngumi, naye akanisisitiza kwa kusema, nipige, si unanipangia ngumi? Jaribu kunipiga nikuoneshe. Nilimwomba sana Mungu kuweza kupoza hasira zangu, Kwa bahati nzuri, hasira zilipoa. Kwa kuwa nilichukia, basi niliamua kuondoka katika eneo lile. Nilienda kubeba vitu vyangu ikiwemo begi na kuondoka nalo nje. Nilienda kuweka katika gari tayari kwa kuondoka, lakini mama na baba walikuja na kuchukua funguo akisema, umeshakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi yako binafsi bila kutumia mali zetu. Nenda, acha hizi mali hazikuhusu. Mwanaume katika familia ambaye ndio mwanzilishi wa familia, yaani baba yangu, alitoa maamuzi haya. Kwa kuwa nilikuwa na hasira, niliamua kuondoka na sikutaka kurudi tena. Lakini nyuma Judy alilia sana. Alikuwa ananipenda. Aliona kabisa anaenda kumpoteza mwanaume wa ndoto zake, yaani kuolewa na mimi. Kila mmoja katika Ikulu alidhani kwamba nimerogwa. Kila mmoja aliniona mjinga, lakini binafsi niliweka msimamo wangu. Nilikuwa na imani na chaguo langu ambaye alikuwa ni Jeni, na kile ambacho amefanyiwa hakikuwa kitu cha kiungwana, na paswa kuwajibika kama sehemu ya watu waliomsababishia matatizo. Nakumbuka niliondoka nyumbani huku mvua inanyesha. Nilitembea kwa miguu hadi nilipofika Nane Nane ambako huko mvua ilikuwa kubwa mno. Nilikuta kina Jeni wakiwa wamepanga miti na kuweka turubai juu. Walikuwa wakiishi kwenye kibanda kidogo ambacho hata hakikuwekewa udongo wala fito kwa chini. Hapo ndipo walikuwa wakifanya nyumba ya kulala. Hawakuwa na makazi tena tangu walipobomolewa. Nilijaribu kuongea na Jeni, lakini bado msimamo wake ulikuwa ule ule kwamba haipo tayari kwa lolote. Alinifukuza kwa mara ya pili. Mwisho nikaamua kuchukua maamuzi kama mwanaume. Nilichukua panga na kuingia msituni ambako nilitafuta miti ili niweze kujenga kibanda na wao wapate kuishi. Nilipomaliza kukata miti, nilirudi na kuanza kujifanya nafunga fito ili kibanda kisimame. Lakini hata hakikukaza. Kibanda kilikuwa kimelegea mno kama mtu aliyekuwa na njaa alafu akanywa na pombe kabisa. Kibanda kile mtu angekisukuma kidogo basi kingedondoka chini. Si unajua nilikuwa ushuani? Kwa hiyo mambo kama haya nilikuwa siyawezi. Kwa bahati nzuri, Jeni alikuwa ni mtaalamu mzuri sana wa kufunga. Alinisaidia kufunga huku akinitaka niwe na shika fito ili ziweze kukaza. Nilifanya hivyo hadi tulipomaliza. Ilikuwa ni muda ambao mvua imeacha kunyesha sasa. Kila mmoja akaweka tabasamu. Nilifurahia moyoni kuona Jeni ameanza kushirikiana na mimi katika kujenga kibanda kile. Basi alinielekeza nini ambacho kinafuata, ambapo ilikuwa ni kuziba udongo katika kibanda. Mwanzo nikajifanya mbwembwe, nilijua anaweka udongo wote ule. Si nikachota chini. Cha ajabu uliloa na hakusaidia chochote. Niliona Jeni akicheka, kisha alinipa kijembe na kunielekeza natakiwa kuchimba shimo ambalo udongo ungetoka. Sikuwa naweza hii kazi, ila katika kujifanya kwamba mimi sio mchache nilifanya. Shimo lilikuwa kubwa na udongo ulipatikana. Kwa mara ya kwanza niliweza kuona namna gani nyumba ya udongo inavyotengenezwa. Mwanzo nilishangaa, lakini Jeni alinifundisha kwa ishara na niliweza kwa haraka mno. Kwa hiyo tulikandika hadi pale ambapo tulimaliza. Nakumbuka ilikuwa ni jioni kama saa 12 hivi, ila nilikuwa hoi. Mikono ilikuwa na malengelenge, mwili ulichoka kana kwamba nimetoka kupigana. Unaitwa nani? Alikuwa ni Mama Jeni. Aliniuliza wakati tukipata sijui ndio kifungua kinywa ama kilaza kinywa. Jack Charles. Wewe ndio mtoto kutoka Ikulu? Ndio mwenyewe. Aha, okay. Unapaswa kurudi nyumbani, maana mpenzi wako alikuja hapa, ametufanyia vurugu, hata kama sikumuona, lakini niliambiwa na watu. Nisamehe mimi. Kwa nini upo hapa na kwa nini hurudi kwenu? Siwezi kurudi kwa sababu tayari nimeshafukuzwa. Nimefukuzwa kwa ajili ya Jeni. Nipo tayari kuanza naye maisha hapa. Mwanzo alikuwa mbishi, lakini kama mwanaume nilitumia mbinu nyingi. Nilizungumza naye kwa uzuri kabisa hadi alikuja kunielewa. Alinipa idhini ya kukaa pale, lakini akiwa na onyo kali sana. Onyo kuhusu usalama wao.
Nami nilihakikisha kwamba kila kitu kitaenda sawa. Usiku ulipoingia tulilala kwenye kigodoro kidogo maarufu kama ulimi wa mbwa. Wote wanne tulilala katika kigodoro hiki huku tukijifunika nguo ambazo zilikuwa mbichi, ingawa tulizikamua kidogo na kuziweka juani. Sikuwahi kuona dhiki katika maisha yangu kama hii. Niliteswa na mbu, nikateswa na baridi. Nilitamani kurudi nyumbani, ila nilijipa moyo, acha nibaki hapa hapa, nitajua nini cha kufanya. Mwanga mdogo wa kibatari ulisukuma usiku wote, hatimaye kulipambazuka nasi tukaliona jua. Kwa mara ya kwanza nikajua kwamba hakuna tofauti kati ya maskini na tajiri katika kulala. Jeni alikuwa ni mtu wa Mungu sana, kwani baada ya kuamka niliona akitoa salamu katika rozari yake na aliondoka, ila sikujua alienda wapi. Mwanaume uvivu kanivaa. Bado nilibakia katika kigodoro, kwani bado usingizi ulikuwa mwilini. Nje nilisikia sauti za watu wakiwa wanazungumza na Mama Jeni. Nilitoka ili kuzungumza nao. Walikuwa ni majirani zao ambao walikuwa wanawasalimia, na leo hii walikuja kwa ajili ya salamu. Baada ya kusalimia waliondoka, nami nikaenda kukaa kando na Mama Jeni ambaye alikuwa akipika uji. Kwanza nikashangaa, anapikaje uji ikiwa hana uwezo wa kuona? Ila Mungu ana maajabu yake. Kumbe huku watu wanasalimiana hivi? Akaniuliza, ndio, kwani hujazoea? Nikamwambia hapana, sisi huwa hatuna majirani wa kusalimiana nao. Akaniambia basi huwa tunasalimiana, twatembeleana na kupeana pole na hongera na mambo mengine mengi. Nikamwambia binafsi napenda haya maisha. Akaniambia lakini wazazi wako watakufuata. Nikamwambia nitawaambia kama watakuwa tayari basi niondoke na Jeni. Mama akacheka akaniambia, mpiga mbira, mtoto wa maskini ambaye hana thamani, nani ambaye atamtaka? Nikajitetea nikasema lakini anapiga vizuri. Mama Jeni akanijibu akaniambia kipaji chake kinatumiwa hovyo, watu wanamdhulumu kila siku. Katika kujazia nyama nikasema basi natamani kumsaidia. Akaniambia wapi? Nikasema endapo atanipa nafasi nitaangalia sehemu ya kuweza kumsaidia. Kwanza yupo wapi? Mama akaniambia huwa anawahi kuuza karanga. Haraka nikamuuliza swali lingine, mbona kawahi sana? Maskini halali. Anatafuta kitu ambacho hakilali. Ukiona maskini amelala, basi hajui kama pesa hazilali. Anatakiwa kwenda nazo sambamba hadi akizipata ndio alale. Kauli hii ilinifanya nifurahi, lakini ndio ulikuwa mwanzo wa mimi na Mama Jeni pamoja na familia ile kuanza kuzoeana. Uji ulipoiva tulikunywa pamoja na binti ambaye ni ndugu wa Jeni, ambaye alikuwa hazidi miaka 12. Aliitwa Janet. Alikuwa ni mweupe, ingawa hakufanana sana na Jeni, ila kama ungewaona mara ya kwanza usingepata kigugumizi kutambua kwamba watu hao walikuwa ni ndugu. Baada ya kupata chakula ambao ni uji, nilipewa mwingine katika bakuli kubwa ya udongo ili nimpelekee Jeni. Basi niliondoka na Janet, tulienda hadi sehemu ambayo Jeni anauza karanga. Nami nilikaa pembeni kutazama namna ambavyo alikuwa anauza huku Janet akirudi. Nakumbuka tulikaa pale hadi kufikia saa 8 mchana. Hakukuwa na mteja ambaye alikuwa amenunua. Wote walikuwa wakizipita na kwenda kununua sehemu nyingine. Nilipatwa na hasira, kwa nini wasinunue kwetu? Hapo matusi moyoni hayakukauka. Niliwatusi vizuri tu. Mwisho nikapata majibu kwamba Jeni alikuwa aitishi wateja kama afanyavyo wenzake. Kama mwanaume nilitamani kuwa msaada katika familia ile ili kuendelea kushinda ushawishi juu yao na ili waendelee kuniamini na mwisho wa siku wakubali niendelee kuwa na binti yao. Basi niliingia mzigoni mwenyewe. Nilianza kuuza karanga kwa kila mtu ambaye alikuwa anapita. Wapo ambao walikuwa wananiona mimi kama chizi na wapo ambao walikuwa wananiona ni mtu ambaye nilikuwa na akili timamu. Nilipiga mnada sana hadi pale ambapo wateja walianza kuja. Tabasamu katika uso wa Jeni lilirudi upya. Alitabasamu na kufurahia. Alinitazama usoni, nikasema ndio ndio. Naona sasa anakuja kwenye anga zangu.
Basi tuliuza na jioni ilipofika tulikuwa tumepata kiasi kadhaa, ingawa karanga zilibakia lakini hazikuwa nyingi sana. Tuliondoka nazo na kuelekea eneo jingine ambapo kulikuwa na watu wengi kidogo. Eneo hili ndio Jeni alikuwa akikaa, na aliunganisha mbira yake na kutaka kuipiga, lakini haikuweza kutoa sauti. Niliona akidondosha machozi. Niliumia sana moyoni, nikatoa simu yangu na kuitazama, nikajiambia kwamba napaswa kufanya kitu kwa ajili ya kuweza kumsaidia Jeni na kurudisha faraja yake. Mara baada ya kurudi nyumbani, sikutaka mambo mengi sana. Nilienda mjini ambako nilimtafuta mwanachuo na kumuuzia simu yangu kwa bei ya 600,000. Iliniuma sema, nilijiambia kwamba simu ni muhimu, lakini haikuwa na thamani kuliko tabasamu la Jeni. Kumfurahisha Jeni kwa kumnunulia mbira huenda ndiyo ikawa sehemu ya tabasamu langu. Nakumbuka nilienda kununua mbira na kurudi naye nyumbani. Ilikuwa ni mbira ambayo mpya na ya kisasa, tofauti na ya kwake ambayo ilikuwa imechoka kupitiliza. Tabasamu katika uso wa Jeni lilirudi tena. Jeni alitabasamu, akafurahi, huku akiruka, huku akinikumbatia. Hakuamini kama nimempatia kitu ambacho alikuwa anakipenda. Niliona akinishukuru kwa ishara mara mbili mbili. Mapenzi yana hisia za tofauti. Tabasamu lake lilinipa maswali kadhaa kuhusu yeye, kuhusu ndugu yake na mtu ambaye alikuwa anamlea. Niliomba kujua machache kuhusu mwanamke huyu na familia yake. Wakati Jeni akiwa ndani, mimi nilikuwa nje na mama yake tukifanya mazungumzo. Mama, samahani, Jeni ni nani? Ni mtoto wa kimaskini ambaye amezaliwa Songea. Okay, sasa amefikaje Dodoma? Mama akaniambia niliwaokota wakiwa wadogo sana. Uliwaokota? Ndiyo, niliwaokota, lakini Janet ulimi wake ulikuwa umekatwa. Mama, ulimi wake ulikatwa na nani? Sijajua, lakini inaonekana kuna kitu watu wameficha. Na vipi kuhusu Jeni? Jeni anaonekana ni mlemavu na amezaliwa akiwa hivyo. Sasa kati yao kuna ambaye anaweza kusoma? Ya, Jeni mbona anajua kusoma? Kwani hujawahi kumwongelesha? Nimewahi, lakini naona anapenda sana kutumia ishara. Nimejaribu kumwandikia mara kadhaa, lakini hajanijibu. Unachokisema ni kweli. Jeni si mtu kuzoea mwanaume, hasa kama ni mtu mgeni. Mama, kwa muda ambao nimeishi hapa ameshindwa kunizoea. Kijana wangu, labda anakuogopa. Sasa mama, kwa hiyo anajua kusoma vizuri tu? Ndiyo, na kuandika nafahamu vizuri na naweza kukuandikia historia yake ni nani, ingawa kuna mambo hataki kusema. Oh. Binafsi kwenye kichwa changu nikagundua kuna vitu ambavyo natakiwa kuvifanya, na nikamwambia mama basi nitajaribu kumdadisi na asante kwa taarifa. Niliona mama Jeni amenirahisishia jambo sasa, sababu dhumuni langu ilikuwa linaenda kutimia. Kuanzia siku hii nilikuwa nikiwasiliana na Jeni kupitia maandishi. Kuna muda nilikuwa naandika chini, muda mwingine kuna kikaratasi nilikuwa natumia naandika. Hii ilinisaidia sana. Niliweza kumfahamu Jeni alikuwa anapenda nini, anachukia nini, na nani ambaye alimfunza kutumia mbira, ambapo aliniambia ni mama yake mlezi. Nakumbuka siku moja ilikuwa ni jioni nzuri. Nilimtoa Jeni na kwenda naye nje kabisa ya eneo ambalo tulikuwa tunaishi. Kulikuwa eneo ambalo watu wanateka maji. Niliamua kutoka naye ili kuangalia mazingira, lakini pia tuweze kuzungumza kwa urahisi tukiwa wawili. Tukiwa huko tuliangalia mazingira vizuri, tuliweza kuona miti, tuliweza kuona ndege wakiwa wanaruka pamoja, na sisi wenyewe kila mmoja aliweka tabasamu na kufurahia. Basi nikaanzisha maongezi. Naitwa Jack. Nilimwandikia chini akasoma na kujipiga kifuani kwa kutumia kidole cha shahada na mkono wa kulia, kisha alifuta nilichoandika, naye aliandika cha kwake. Akaandika, mimi ni Jeni. Kwa nini upo na sisi? Mimi nikamjibu, kwa sababu nimependa kuwa na wewe. Kwani kuna ubaya?
Jeni akaandika tena akasema, hapana, ila wewe unaishi katika jumba kubwa, kuna ulinzi, huoni tutakutesa katika kile kibanda chetu? Nikarudisha mpira kwa kipa Jeni, nikamuuliza, kwani wewe huteseki? Akaniambia, nimezoea. Tazama sura yako ilivyokuwa nyeusi sasa, ulikuwa mtu unayeng'aa, mwenye kupendeza. Nikamfariji nikamwambia, nami nitazoea kama ambavyo wewe umezoea. Jeni akaniambia, mimi nimekulia kwenye shida tangu nilipotoka, kabla ya mama hajafa tulikuwa tunalala chini. Nikamwambia pole sana, yote ni maisha na yatakwisha, lakini niko hapa kupambana na wewe hadi ufanikiwe. Jeni akaniangalia akaniambia, kweli? Nikamwambia ndio, au hutaki? Aliweka tabasamu kisha akafuta pale nilipoandika, kisha naye akaandika akasema, hapana, nataka, sababu umenipa mbira nzuri, hakuna mtu aliyefanya vile. Mungu akubariki. Nami nikarudisha kwake nikamwambia asante nawe pia. Maongezi yaliendelea. Jeni akaniambia, ila unaonekana una moyo kusaidia wengine, una sura nzuri sana. Hapa nilianza kuona kama Jeni tayari moyoni mwake kuna kitu kimeingia, lakini binafsi nilifurahi sana, japo usoni sikuonyesha, kwa sababu sikutaka kumwonyesha hisia zangu moja kwa moja. Nilimtazama Jeni usoni, niliona akikwepesha macho pembeni na kuinama chini. Aibu ilikuwa mbele yake na hakupenda niwe na mtazamo usoni. Nilirudi tena na kuandika, nawe pia ni mzuri, napenda unavyopiga mpira, natamani siku moja unifundishe. Jack, unataka kuwa kama mimi? Ya, ndiyo. Jeni akaniambia, lakini inaumiza mikono. Kuna siku utachoka, nami nitakusaidia. Au hutaki nikusaidie? Hapana, nataka. Halafu yule aliyekuja kuvunja mpira yangu ni nani? Yule ni Judy, ni mtoto wa rais. Oh, kweli mtoto wa rais? Mungu wangu, sikujua. Halafu nilimsukuma. Ah, sasa nimpata majibu. Ndio maana alipatwa na hasira. Lakini unajua kwa nini niko hapa na wewe? Jeni akaniambia hapana, ni kwa sababu nakupenda na nataka uwe mama wa watoto wangu. Nilimtazama Jeni ambaye aliweka mikono usoni akaficha sura. Aibu ilimkamata. Namna ya kuendeleza mazungumzo yetu ndiyo palikuwa na muziki. Mwisho nilimuomba tuondoke, huku nikiwa na imani kuwa nimepata utangulizi ambao unaweza kumweka sawa. Basi tuliporudi nyumbani, Jeni alimsimulia mama yake ambaye alicheka sana. Akaja kunielekeza kuhusu Jeni kwamba hakuwahi kuwa na mwanaume yeyote katika maisha yake. Alinisisitiza kama niko na nia ya kweli na Jeni, basi niwe naye karibu. Jambo hili niliahidi nitalifanyia kazi. Mbele yetu kukawa na maisha ya raha sana, maisha mimi na Jeni kucheka na kutabasamu. Ilikuwa tukiamka asubuhi ni mwendo wa kuandaa karanga, kisha tunafunga na kwenda kuuza sehemu yetu, huku Jeni anapiga mpira, nami sikuacha kuimba. Sikuwa naimba yanayoeleweka, lakini itoshe kusema kwamba ilikuwa ni sehemu ya kuwavutia wateja. Mama yake Jeni akanitafutia eneo jingine la mimi na Jeni kuishi, maana tulishaanza kuwa wapenzi sasa. Lilikuwa ni eneo zuri tu ambalo alitupa kiwanja na kujenga kibanda hapo. Tuliishi wote mimi na Jeni, huku tukicheka, kufurahi na kupeana matumaini kwamba kesho yetu ingekuja kuwa bora. Kuhusu nyumbani sikuwa najisumbua hata mara moja, sio meseji wala simu yangu ilienda kuwapigia. Kuna siku moja nakumbuka nilienda na Jeni kazini kwetu kama ilivyokuwa kawaida. Siku hii karanga kidogo zilichelewa kuisha. Ilifika hadi saa 1 hatujauza na kupata pesa ambayo inaeleweka. Nikamwambia Jeni nataka kwenda nyumbani kuchukua kibatari ili tuuze na usiku. Nami nilirudi nyumbani ambapo nilipika na ugali nikaweka katika hotpot na kurudi nao katika eneo la biashara. Msikilizaji, wakati nafika katika eneo la biashara sikuamini, kwani katika eneo lile nilikuta mbira zikiwa zimevunjwa na Jeni hakuwa mahala pale. Licha ya kuwauliza watu hawakuwa na majibu. Nilipata maumivu makali sana moyoni mwangu na nilihisi kuna jambo baya limemtokea Jeni.
Maswali yakawa mengi kichwani mwangu. Je, ni nini kinaendelea kwa Jeni? Nikauliza watu, hawakuwa na majibu. Je, siku hii Jeni alienda wapi? Alichukuliwa na Judy kama ilivyokuwa mwanzo walivyomvunjia mbira yake, au alimpeleka wapi? Nakumbuka mbira hii ndio ile ambayo niliuza simu yangu ili kuweza kumnunulia. Simulizi hii imeandikwa na Sam Darfur, imesimuliwa na Fadhil Kirundwa. Asante, mpaka wakati mwingine.